Na mtazamaji wa NEC Online TV, karibu katika kipindi cha magazetini leo, na leo kumbuka ni Oktoba 5 mwaka 2023. Kuletea kipindi hiki kutoka hapa NEC Online TV, naitwa Mroki Mroki, karibu. Na mtazamaji wa NEC Online TV, sasa karibu ni kupitishe katika habari zilizojiri katika kurasa za mbele na kurasa za nyuma maalum kwa ajili ya habari za michezo na burudani katika magazeti yaliyotufikia hii leo hapa NEC Online TV. Na moja kwa moja tunakwenda kuanza na gazeti Habari Leo. Gazeti Habari Leo, habari kubwa walioandika katika ukurasa wa mbele wanasema bilioni 48 kulipa mikopo wa diploma, vipaumbele fani 6, bilioni 6.7 ufadhili wa Samia. Ni habari hiyo ya uzito wa juu kabisa katika gazeti hili la Habari Leo hii leo. Lakini habari nyingine anasema Silaa atoa siku 7 kero urasimishaji da UWT ya mshukuru Samia, Jokate anena. Ni habari hizo, lakini habari nyingine nasema polisi ajiua kwa risasi ugomvi na mpenzi. Ni habari zilizojiri katika ukurasa wa kwanza hii leo. Na tukienda upande wa michezo, gazeti Habari Leo upande wa michezo, habari kubwa wanaandika Ihefu ya izima Yanga, Robertinho aelekeza nguvu prison, Majaliwa atoa maagizo maandalizi AFCON. Ni habari hizo katika gazeti la Habari Leo upande huu wa michezo. Gazeti Nipashe wao habari kubwa leo hii wanaandika bei za mafuta zaibua mjadala, wasafirishaji wajipanga kupandisha nauli, LATRA yatoa angalizo. Ni habari hizo katika gazeti hili la Nipashe hii leo. Na habari nyingine nasema kumekucha mikopo ya wanafunzi wa diploma. Kingine Nipashe wanaandika katika ukurasa wao wa mbele wanasema Kardinali Rugambwa awataka Watanzania kudumisha amani. Ni habari hizo katika gazeti hili la Nipashe hii leo. Na upande wa michezo gazeti Nipashe wao habari kubwa wanaandika Yanga yatepeta Mbarali, yakubali kichapo tena, Simba Prison hapatoshi Sokoine. Ni habari hizo zilizopewa uzito wa juu. Lakini habari nyingine inasema Majaliwa afunguka uraia pacha AFCON 2024. Ni habari hizo katika gazeti la Nipashe. Gazeti Majira wao habari kubwa wanaoandika hii leo wanasema ahadi ya Rais Samia kwa TAHLISO yatimia, serikali yazindua mwongozo utoaji mikopo kwa wanafunzi wa stashahada, yatenga shilingi bilioni 48, dirisha kufunguliwa Ijumaa. Ni habari njema hizo kwa wanafunzi wa stashahada. Habari nyingine nasema Kardinali Rugambwa awataka Watanzania wadumishe umoja. Uamuzi wa OPEC wachangia kupanda kwa bei ya mafuta. Ni habari hizo. Lakini nyingine anasema mwanamke mbaroni kwa tukio la polisi kujiua. Ni habari kutoka gazeti la Majira ukurasa huu wa mbele. Gazeti Majira upande wa michezo wao habari kubwa wanaandika uwanja ule ule, Yanga chali kwa Ihefu FC. Ni habari hizo kutoka huko Mbarali mkoani Mbeya huko. Lakini nyingine wanaandika Majaliwa, Samia ana utashi wa kukuza michezo nchini. Ni habari hizo katika gazeti hili la Majira leo hii. Naam, gazeti Uhuru wao habari kubwa wanaandika serikali yaanika maeneo 6 wananufaika wa mikopo. Ni habari hizo. Yafungua dirisha la maombi ya wanafunzi kwa njia ya mtandao siku 15 hadi Oktoba 22. Waziri Profesa Mkenda azindua mwongozo utoaji mikopo ngazi ya stashahada. Haya ni habari hizo katika gazeti hili la Uhuru. Lakini habari nyingine nasema NaibuWaziriMkuu aeleza mkakati kukabili changamoto ya umeme. Ni habari hizo kutoka gazeti hili la Uhuru hii leo. Na gazeti Uhuru upande wa michezo wao habari kubwa wanaandika Majaliwa atoa maagizo maandalizi AFCON 2027. Nyingine wanaandika ni wale wale, wameishia tu hivyo, ni wale wale. Ihefu yaendeleza ubabe dhidi ya Yanga nyumbani. Tukienda gazeti Mwananchi wao habari kubwa wanaandika kwenye Mwananchi kurasa wa mbele wanaandika petroli dizeli bado kitanzi, bei ya juu chini yafikia 3519, OPEC ya bana uzalishaji wa mafuta kusaka faida zaidi. Makali ya bei huenda yakang'ata zaidi hadi mwakani, wachumi wadau waeleza suluhisho. Ni habari hizo katika gazeti hili la Mwananchi ukurasa wa mbele. Lakini habari nyingine inasema vigezo wanufaika 8,000 mikopo vyuo vya kati. Ni habari katika gazeti La Mwananchi, mambo manne yanavyowakwaza walimu kazini. Mwananchi limeandika hapo, ukipata nakala yako utaweza kujua ni mambo gani hayo. Lakini gazeti Mwana Spoti hii leo ambalo ndo linatutamatishia udondozi wa habari za magazeti hii leo, Mwana Spoti wao wanaandika ngoja tuwaonyeshe Brazili Minziro watambiana. Ni mtanange kati ya Simba na vikosi cha magereza kule Prisons. Wanaenda kumenyana kule Mbeya hii leo. Habari nyingine inasema kwa nini, kwani mlitakaje? Ihefu yaitibulia tena Yanga, kazi ipo Geita. Haya, ni baada ya kula kichapo cha bao 2-1 pale Ihefu. Ndio tumetamatisha habari zetu za magazeti namna hiyo. Na mtazamaji wa NEC Online TV, basi mpaka kufikia hapa tumefikia tamati ya kipindi chetu cha magazeti hii leo, na hadi wakati mwingine nikuaga kutoka hapa NEC Online TV. Naitwa Mroki Mroki, kwa heri.